Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala al-ilma ala sa'iri al-umur, wassalatu wassalamu ala rasulil karim alladhi qala wa huwa asdaqul qailin khairul ulumi ilmul Qur'an, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tuzungumzie kwa nini kuna umuhimu wa kusoma dini. Umuhimu wa kusoma dini ni mkubwa kwa sababu dini ina manufaa katika ngazi zote. Ngazi ya kifamilia, dini ina manufaa makubwa sana. Ngazi ya kijamii, dini ina manufaa makubwa. Na ngazi ya kitaifa na ulimwengu kwa ujumla. Katika upande wa kifamilia, huku kusoma dini kazi yake kubwa utaiona ya wanaosomesha dini. Wanasaidia vipi familia zetu hawa waalimu wanaosomesha? Moja, wanasaidia kujenga upendo wa dhati baina ya wanafamilia. Na pia elimu ya dini inahamasisha wanafamilia kusaidiana, ndugu kumjua ndugu mwenzake. Pale kwenye hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anaposifu udugu akasema, hiya rahimu wa ana arrahman shaqaqtu laha isman min ismi man wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha qata'tuhu. Asema udugu ambao hata fuko la uzazi limeitwa kwa jina hilo kwamba arrahimu, kwa sababu ndio masdar makubwa ya udugu, ndio chanzo, source. Asema udugu Mwenyezi Mungu kauita arrahimu, na mimi ndio arrahman, mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo. Akasema mawasalaha wasaltuhu, atakayeunga udugu na mimi nitamuunga. Waman qata'aha qata'tuhu, na atakayeukata udugu na mimi nitamkata. Hiyo ni kama vile tuongezewa jambo pale kwenye ithnanu la yandhuru Allahu ilayhima yawma alqiyama qati'u rahimi wa jaru sui, kwamba watu wawili Mwenyezi Mungu hatowatazama kwa jicho la rehma siku ya Kiyama. Wasipotazamwa na jicho la rehma, hawa wamelaaniwa, ni maluun. Mtu wa kwanza ni mwenye kukata udugu, kusema huyu sio ndugu yangu, huyu simtaki, kuanzia leo sio ndugu yangu. Kwenye Uislamu tunaambiwa ni jambo la laana hilo, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatokutazama kwa jicho la rehma. Lakini na jirani mwenye shari. Kwa utaona katika upande wa hadithi hii Inaweza kusaidia kwamba hapa hii ni kazi ya madrasa, hii ni kazi ya walimu wa madrasa kusaidia familia za watu kupendana mpaka ambaye hamthamini mwenzake katika familia huyo amelaaniwa. Sasa mtu ambaye ameshiba vizuri mafundisho haya ya Mtume Muhammad atakuwa kazi yake ni kuunganisha ndugu zake. Hapo madarasa ina maana haina maana? Ina kazi haina kazi? Kwa sababu makemeo ya huku ni makali mno, kwamba hakuna nafasi ya kumtenga ndugu yako hata kwa sababu ya mkeo. Kwamba ndugu mfanye hana maana kwa sababu ya mkeo, haifai. Haina maana pia sasa kwa sababu ya ndugu yako mkeo nayo mnyanyase, pia haifai. Lakini hapa nakupeni kiini cha jambo ambalo lajulikana, lakini kama vile limefunikwa na macho ya watu hawaoni, kwamba madrasa hizi hazina kazi. Kazi ni kupiga makelele tu. Hakuna kupiga makelele bwana. Inajenga jamii kuanzia ngazi ya kifamilia. Angalia udugu wa Kiislamu umetanuka mpaka kuna udugu wa kunyonya, hata mtu tu ambaye kwa sharti zinazozingatiwa za kunyonya, kama amenyonya pamoja, huyu kazaliwa na mama mwingine na huyu ni mama mwingine, akiwa amenyonya titi hili, huyu ni ndugu yake wa kunyonya. Na ndio maana Shaima mtoto wa Halima Saadia, mama yake Mtume, kwa kunyonya, huyu Shaima alikuwa mkubwa kidogo kwa Mtume, wanamuita Shaima au Shamaa, wengine bitashdidi mim hiyo. Yeye wakati aliwahi kumbembeleza Mtume wakati ni mdogo, lakini alikuwa akitangaza katika kumbembeleza kule kwamba huyu ni ndugu yangu. Hadha akhuli lam taliduhu ummi. Ndio namna hiyo shemtu. Hadha akhuli lam taliduhu ummi walam yaku fi nasli abi wa ummi, walam yaku fi nasli abi wa ummi. Umeona, hadha akhuli lam taliduhu ummi.
Mzee, ngoja kidogo mzee. Hizo beti zirudiwe bwana.
Nirudie kidogo eh. Fadaituhu mukhlan muamma, fadaituhu mukhlan muamma. Abdullah, mbona hiyo? Lakini lengo hapa, hadha akhuli lam taliduhu ummi, huyu ni ndugu yangu, ndugu ambaye hajamzaa mama yangu. Walam yaku fi nasli abi wa ummi, wala hakuwa katika kizazi cha mama yangu wala baba yangu. Lakini tazama Mtume Muhammad katika vita ya Hunain, moja ya mateka aliokamatwa mateka ni huyu mwanamke Shaima. Wakati amekamatwa mateka, aliwatangazia wale Waislamu waliomkamata mateka kwamba Muhammad ni kaka yangu, Muhammad ni kaka yangu. Kwa taadhima wakampeleka mpaka kwa Mtume. Mtume alipomtazama akasema, akauliza Shaima, kaambia nami Shaima dada yako.
Na akamwonyesha alama kwenye mkono wake anayoitambua Mtume Muhammad. Mtume alichofanya ni nini? Alivua ridaahu sharif fabasata laha ta'dhiman laha wa tawqiran laha wa ta'rifan laha, akamtandikia kishali chake hiki. Kachukua Mtume. Unajua kwa Mwarabu hiki kina thamani kubwa sana, si ni vile Waswahili labda hatujui, lakini kina thamani kubwa kweli kweli kwa Mtume Muhammad. Kishali chake akitandike chini ya ardhi, akamkalisha dada yake, akamwambia yeye atampa chochote anachokitaka. Huyu alijua Arrahim hiya arrahimu ana arrahman shaqaqtu laha isma min ismi man wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha qata'tuhu, kwamba huu dugu umetokana na jina la Rahman, atakayeunga Mungu anamuunga, atakayeukata Mungu anakukata. Sasa hii ukiulizwa kazi ya madrasa ni nini, asema kwa yule ujibu namna hii, atakayezingatia mafundisho ya kimadrasa na mafundisho ya elimu ya dini, hatombagua, hatomdharau, hatomnyanyasa, hatokuwa tayari ndugu yake aadhirike. Hayo ni mafundisho ya Mtume Muhammad kwamba madarasa kazi yake upande wa familia. Angalia Mwenyezi Mungu alivyotoa umuhimu ili watu, kuna bonus ameitoa. Bonus. Bonus ni ziada ambayo sio ya kawaida. Unapewa bonus kwa mtu ambaye amemtambua vizuri ndugu yake. Mtume anasema man arada ayubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahmahu, anayetaka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki zake, riziki iwe pana. Lakini sio hivyo tu, akhirishiwe, acheleweshewe muda wake wa kufa. Yale hata kumbe kuunga udugu, sasa faliyasili rahma, amuunge ndugu yake. Kwa hiyo kuunga udugu kuna bonus mbili. Moja, kipato, riski yako inaongezeka. Lakini la pili, hata umri Mwenyezi Mungu anauzidisha. Hii ni kuwafundisha watu wanaosoma elimu ya dini kwamba ukimtafakari ndugu yako jua ni jambo kubwa. Kwa hii sisi tuipachika kwamba ni kazi ya madrasa. Kazi hii ya madrasa na imekamilika kwa sababu wapata thawabu nyingi na ajira kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na watambulika zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kumthamini ndugu yako. Hili nadhani limeeleweka. Katika ngazi ya familia hiyo ni A. B, ngazi ya familia, madrasa hizi, elimu ya madrasa inamkinga mzazi dhidi ya mwanaye. Ni kinga ya mzazi dhidi ya madhara ya mwanaye. Yamwandaa mtoto anayesoma madrasa amtambue mzazi wake na amthamini na ajue nafasi yake. Hakuna, sijui, lakini naona hakuna katika Qur'an, katika ngazi hizi za familia hata za kijamii, mtu ambaye amepewa nafasi kubwa katika Qur'ani kama mzazi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidain ihsana, sivyo? Na ameamuru Mola wako, amehukumilia Mola wako, ameagiza Mola wako Kwamba usimwabudu ila yeye. Lakini angalia huku kuabudu kumeunganishwa wabilwalidain ihsana, na wazazi wawili kuwatenda wema. Mungu ameamrisha. Hii ni daraja kubwa. Baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kutambua tauhidi ya Allah subhana, unaambiwa jambo la pili, mtambue nani? Mzazi wako. Ni Qur'an. Aya nyingi zimeenda mpaka unaambiwa kwamba wala taqul lahuma. Kuna neno ambalo kwenye Qur'ani tafsiri yake imeshindikana kuonyesha utukufu wa Mungu, manake uffin, wala taqul lahuma uffin, yani usionyeshe ile tadhajur, kukereka. Wengine akasema nine kumwambia mzazi wako a, akamwambia hebu njoo, akamwambia a, sasa wala taqul lahuma uffin. Ukisema kumwambia a, a ndio imeonekana ni neno dogo, lakini ufi ni ndogo kuliko hiyo a. Waqul lahuma qawlan karima, useme waambie maneno matukufu matukufu, maneno ya heshima, hata kama mzazi wako sio Muislamu, hata kama mzazi wako si Muislamu, unatakiwa nafasi yake uzazi uiache pale pale, kwa sababu haya anahusiwa haya alokuwa akihusiwa katika aya hii, wala taqul lahuma uffin, ni sahaba Saad bin Abi Waqas aliposilimu, alipo mama yake akasusa chakula, kamwambia mimi sili mpaka nihakikishe kwamba wewe umetoka kwenye dini ya Muhammad, sitokula. Lakini na yeye alitegea kwa sababu alijua mtoto wake anampenda sana. Kweli kumwadhibu, amwambia sitokula chakula cha aina yoyote mpaka utoke kwenye dini ya Muhammad. Zilipofika siku 7, hali yake imekuwa dhoofu kabisa. Alimfuata akamwambia, sikiliza mama, kama ungekuwa na roho 1000 alafu inatoka moja moja mbele yangu na mimi naona imefika roho ya 999 zote zatoka ili nirudi niondoke kwenye dini ya Muhammad, bana nisingekubali. Pamoja na hayo, Qur'ani ikamwasa kwamba useme maneno mazuri, usiwe kama wale jamaa ambaye mama haswali tuambia kafiri mkubwa wewe, siwezi kukaa na wewe, kafiri mkubwa wewe. Mama yako unamwambia kafiri mkubwa. Hakuna utaratibu huo bwana. Mnasihi katika sura nzuri. Adabu hizi hutopata kindergarten wala darasa la kwanza, la pili, la tatu, sekondari, chuo kikuu, hata level ya PhD husomi. Hii inasomeshwa kwenye vituo vya madrasa peke yake. Ni kazi ya madrasa kumpa nafasi yake mzazi. Lakini si unajua, ili mzazi, Uislamu unamuandaa mzazi mwema, ili huyu mzazi mwema amlee mtoto mwema, sawa eh? Apate mtoto, huyu mtoto awe mwema, na huyu mtoto mwema anaandaliwa ili awe mwema kwa mzazi wake. Si unajua mzazi na mtoto kama anapokezana malezi, tunapokezana malezi. Sasa hivi tuko busy na watoto wetu, hatulali, hatufanyeje hivi hivi, wahakisha na maadili mazuri. Mwisho mtoto anamlea anakufaa. Lakini sio kila mzazi ni mzazi ambaye yuko sawa. Kwa hiyo hata utaratibu huo wa kupata mzazi ambaye atapata mtoto baadaye naye atakayemlea. Umeandaliwa utaratibu huo katika madrasa kule kabisa. Katika hadithi al-Mukhtar tunasomeshwa kwamba idha atakum man tardhawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujilieni yule ambaye mmemridhia dini yake na tabia yake muozesheni, na kama hamtofanya hivyo haitatokea fitina kubwa, balaa kubwa itatokea katika dunia. Ndio Mtume anasema. Hii hadithi wewe unaitafsirije? Mimi na wewe, maana yake ni nini? Ina maana nyingi, lakini moja katika maana zake ni kwamba hii hadithi inamtaka mzazi mlezi ambaye atamlea mtoto vizuri. Tutakwenda pamoja. Mzazi ambaye anatambulishika, hatompa tabu mwanaye kumtambulisha. Ni kazi ya madrasa. Pia inampa faraja mtoto awe na uhuru wa kumtambulisha mzazi wake. Mzazi mwenye dini na tabia. Labda jamani, tuseme ukweli, wote tumezaliwa, lakini waonaje sasa wamejipanga wazazi 10. Huyu anasema baba yangu ni mkuu wa idara fulani kadha kadha, anatupa matumizi haya na haya na haya, baba yangu ni shekhe, baba yangu na... wote wana tabia nzuri. Lakini sasa wewe wa 10, baba yako ni mbuya unga, lakini pia ni mvuta bangi. Kashfa mtaani, mtu anayezungumzwa sana ni baba yako, watu tu hawamjui. Utamtambulisha huyu kwamba jamani, huyu baba yangu? Tusemeni kweli, utamtambulisha? Si atakupa tabu, kwa kuzaa atakupa tabu. Huwezi kumtambulisha, utasema jamani, na huyu ni mzee. Ndivyo sivyo? Na huyu ni mzee, twajuana sana. Huwezi tu kumwambia unajua baba umeniadhiri. Kwa hiyo ili hilo pia lisitokee, kuchunga hisia ya mtoto. Pia ndoa zimetuwekewa utaratibu, baba apatikane baba mzuri, mama mzuri, mama mwenye dini, sivyo? Waonaje? Tusitoe mfano, haufai, ngoja tuuache. Nyinyi muutoe wenyewe mkifika wakati wa kulala, kila mmoja autoe mwenyewe kichwa chake, kwamba light mtu wa namna hiyo awe ndiyo mama mzazi, wajisikiaje? Kwa hiyo kazi ya madrasa katika ngazi ya familia ni kumpa nafasi mtoto wa kumuona raha baba yake na mama yake, na mama na baba, kumuona raha mtoto. Ama upande wa jamii ni mambo mengi sana. Katika jamii huu ni uwanja mpana sana wa khaliqin nasa. Unajua hapo inazungumziwa jamii. Tangamana na watu, ishi na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Sumona nimesema watu wa madrasa wamejibu wa khaliqin nasa, manake imefundishwa, wamefundishwa kwamba kijamii uishi na watu vizuri, khaliqin nasa bi khuliqin hasan. Lakini jamii, unapozungumzia jamii, ziko jamii nyingi. Kuna jamii ya Waislamu, jamii isiyokuwa ya Waislamu, hata wanyama ni jamii pia. Hata wanyama pia ni jamii. Uislamu si tu binadamu ishi naye vizuri, lakini Uislamu umeleta namna hata ya kuishi na paka. Paka uko naye uishi naye vipi? Uislamu umempongeza mtu ambaye katendea wema mbwa.
Yule mbwa mwenye kiu, sio? Bwana yule akatoa kiatu chake akamtekea maji, alafu akawa anakunywa yale maji, yule mbwa anamnywesha, kiu kimemkamata. Jawabu la bwana yule ni nini? Matokeo yake anaambiwa kwamba huyu ataingia peponi kwa jambo hili. Kule kuambiwa ataingia peponi ni nini maana yake? Ni motisha kwamba wanyama hawa muwatendee haki. Uislamu hauruhusu kwamba wewe umeona ndege tu pale umechukua manati yako umepiga, akishaanguka pale watafuta mwingine, unalenga tena. Maana kuna watu wa ajabu, anaweza akatengeneza akanunua manati alafu anaenda kwenye miti huko, yuko bize, kumbe atafuta kupiga ndege tu, na akianguka hana shughuli naye. Ni haramu, haifai bana. Kwa hiyo Uislamu unafundisha hata wanyama, hata namna ya kuchinja, simfundishwa madrasa. Fa idha dhabihtum fa ahsinu adhibha, mkichinja mchinje vizuri. Waliwahidda ahadukum shafaratahu, na mmoja wenu akinoe kisu chake. Kisu kiwe na makali wakati unachinja, ili usimpe tabu yule mnyama unayechinja. Ndio Uislamu ukaweka utaratibu kwamba yule mnyama anayechinjwa kwa kupigwa marungu, kwa kufanywaje, kwa kuanguka, kwa kutupwa kutoka kwenye mlima akaanguka chini, hafai. Hizi ni haki za wanyama. Hata kwenye kuchinja uchinje vizuri, na wala usimchinje mbele ya wenzake. Ni jamii hiyo. Sasa hiyo ni haki za wanyama katika Uislamu na ni jamii. Uislamu umetambua haki ya asiyekuwa Muislamu pia. Mmoja katika watumishi wa Mtume Muhammad, si alikuwa Yahudi? Hakuwa Muislamu, alikuwa Yahudi. Kijana wa Kiyahudi akimtumikia Mtume, na yeye akihojiwa kwamba vipi wewe ulivyoishi na Mtume, anasema wallahi ma raaitu aba ahsana min rasulillah, sijamuona baba ambaye ni bora kuliko huyu mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna yule Al-Irashi. Al-Irashi yule Myahudi aliyekuwa anamdai Abu Jahal, shakumzungumza Abu Jahal akitajwa nadhani kila mtu anamjua kama vile kaishi naye, si ndio? Abu Jahal alimdhulumu kijana wa watu wa Kiyahudi. Alipomdhulumu wakati anamdai dai, akamwambia sikulipi. Basi yule kijana akaenda kwa wazee wa Kikuraishi. Alipofika kwa wazee wa Kikuraishi wakamwambia nenda kwa Muhammad. Alipokwenda kwa Mtume Muhammad, si Muislamu. Alipokwenda kwa Mtume Muhammad, Mtume akaondoka naye mpaka kwa Abu Jahal, na wale wanafuata nyuma kuona kwamba atafanywa nini Muhammad na Abu Jahal. Kufika kwa yule bwana, kwa ufupi, Abu Jahal aliambiwa mlipe pesa zake, kila anachokudai mlipe mara moja. Aliingia ndani akatoa haki zake zote yule Myahudi, akapewa yule Myahudi haki zake. Hapa Mtume Muhammad amefanya muamala, husnul muamala na nani? Na sikuwa Muislamu, ni jamii. Uislamu katika jamii unatufundisha nini? Ad-dinu huwa al-muamala, sio? Dini ni matangamano mazuri na watu, mafungamano mazuri na watu. Na da'wa ya Mtume kubwa ilikuwa sio kuwatukana watu, sio kuwabughudhi watu. Da'wa yake kubwa, mwito wake mkubwa ni tabia yake Mtume. Mmoja anatoa kisa cha Indonesia. Indonesia asilimia 99 au 98 ni Waislamu.
Lakini wale walikuwa sio Waislamu wale. Kisa cha watu 9 Waarabu. Indonesia haongei Kiarabu. Walifika Indonesia watu 9 hawa wakalingania dini, lakini wao wanazungumza Kiarabu, hawa hawaelewi. Matokeo yake kila siku watu wanasilimu, wanasilimu, wanaingia katika Uislamu, wanaingia katika Uislamu. Walipohojiwa, nyinyi bwana kiongozi wale anaambiwa, mbona kundi kubwa limeingia katika Uislamu na nyinyi hamuongei zaidi ya Kiarabu, mmeelewana vipi? Akasema kwamba tulikuwa tunazungumza nao kwa tabia, nyoyo zetu na tabia zetu ndio zilikuwa zinazungumza nao, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Watu walimfuata Mtume kwa sababu ya tabia, ni jamii. Hata wale mapadri 21 waliotoka Yemen kwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma Nurul Yaqin, ipo kwenye Nurul Yaqin. Wale wote matokeo yake walisilimu, na Qur'ani inathibitisha. Lakini unajua kwa nini walimfuata Mtume? Kulikaliwa kikao kwamba kuna watu wa ajabu katika huu ulimwengu wametokea, hawajapatapo kutokea kabla ya hapo. Watu wenyewe ni watu gani? Ni watu waliokuwepo huko Habash kwa mfalme Najashi. Asema hao watu wana tabia nzuri za ajabu ambazo hazifanani na tabia ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kakaliwa kikao kutaka hawa watu tabia hizo wamezipatia wapi? Ambaye kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad. Ikabidi ujumbe utoke kutoka Najran kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kumjua Mtume, kumsalimia Mtume, kumtambua Mtume Muhammad. Hawakwenda kusilimu, walikwenda kumuona huyu mtu ambaye anatengeneza watu mpaka wakawa kiasi kile. Lakini walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyowakirimu, alivyowakaribisha, alivyowapa manazil, nafasi zao, kuwajua, kuwatambua, mwisho akawasomea Qur'an, wote walisilimu. Mimi na wewe angekuja mtu namna hiyo angesemaje? Kafiri huyu. Uislamu hauko hivyo jamani. Lazima twende na hulka za Mtume Muhammad. Na ulimwengu ukienda na hulka hizo, ulimwengu utakuwa salama. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ulimwengu ni si yule Michael Hart yule mzungu, kamsoma Mtume akamweka. Huwa tunazungumza sana habari hizi. Katika watu 100 walioleta athari nzuri katika ulimwengu, watu wa kuigwa, watu wenye akili, wa kwanza kamweka Mtume Muhammad Marekani, wa pili anaitwa nani yule bwana? Isaac Newton, watatu Nabii Isa. Sijui alitumia vigezo gani kwenda wakaenda hivyo. Lakini ukiangalia huyu mzungu, wazungu ni watu material, sio? Binadamu wanagawanyika sehemu tatu. Kuna watu ambao ni materials, watu wanaojali vitu, lakini kuna watu wanaojali utu, kuna watu wanajali vitu na utu. Watu ni aina tatu tu duniani. Katika hawa wazungu ni materialists, ni mtu ambaye anajali kitu, Mbona anamtambua Mtume mpaka anamuweka ni daraja ya kwanza katika watu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugundua hata baskeli. Hii ni hakika, hata baskeli hakugundua. Mbona kila mtu aliyemsoma Mtume ambaye si Muislamu mpaka leo wanamwandika vizuri? Kuna nini? Walijua kwamba kinachohitajika kwa wanadamu ni utu na sio vitu. Msingi wa vitu uwe ni utu, lakini msingi wa utu ukiwa ni vitu, hakutokuwa na kitu katika ulimwengu. Tunaelewana? Na ngoja nirudie hapo kidogo. Msingi wa vitu, haya magari, si majumba, si nini, msingi wa vitu iwe ni utu. Na ikiwa msingi huu utakosekana, vitu havitokuwa na maana yoyote, kwa sababu idha twaba al-aslu twaba al-far'u, al-far'u yasqut bisuquti al-far'i, bisuquti al-asli, kwamba asili ikiwa nzuri, msingi ukiwa mzuri, na tawi linakuwa zuri. Msingi ukiwa mbaya, hivi vitu ni matawi ya utu. Na mtu mwenye akili anaimarisha asli, haimarishi matawi. Dunia ya sasa ina kazi ya kuimarisha matawi, alafu huku kwenye mizizi huku wanatia asidi ile mizizi ife, lakini huku juu matawi yanataka wawe bado ya rangi ya kijani. Inawezekana? Na asli ni mafunzo ya Mungu na Mtume Muhammad. Tumalize kwamba kijamii, ndugu zangu, Uislamu, kwa hiyo wazungu hawa materialists wamemtambua Mtume kwa sababu hiyo. Mimi na wewe tuondoke na ujumbe wa darasa hii kwamba madrasa ina kazi kubwa sana kwenye jamii. Na ili muone hivyo, pigeni picha mahala ambapo dini hapajasomwa kabisa kabisa kabisa. Picha yake pigeni tu. Kuna unyama, kuna ukatili. Pigeni picha ya vijana ambao sasa hivi hawasomi dini kabisa. Ni vijana wadogo kabisa. Pale siku moja pale kwenye hadhara pale Tanga, so kijana alikuja akamtoa mwenzake utumbo. Utumbo unamwagika, lakini anaona ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu ndani ya moyo hakuna chochote kuhusiana na Mungu. Hakuna chochote kuhusiana na Mungu. Watu ambao mna vitu, sapotini hizi madrasa, vitu vyenu vitakuwa salama. Watu wenye mali, mtie sapoti kubwa, Mungu asomwe, mali zenu zitakuwa salama. Vinginevyo itakuwa kila mwenye mali ana hofu na mali yake, hutomwamini yoyote. Sasa hivi angalia watu ambao hawakusoma madrasa, hawakusomeshwa dini. Hawa ambao wanaonekana wanafanya mchezo hawa watu wanafanya mchezo bwana, mchezo tu hivi hawana maana yote. Ndivyo watu baadhi yao wanavyosema. Hawa wanaonekana hawana maana, wamekusanyika mahala pamoja, wanasomeshwa tu, hawana maana. Hawa kama hawatokuwepo hawa, salama ulimwengu haiwezi kawepo. Ni hakika, sio kama tunatishana, ndivyo ilivyo. Salama ulimwengu haitokuwepo. Mimi na wewe sasa hivi tuna hofu kubwa, wale ambao hawakusoma kabisa madrasa, vijana wengi kidogo kidogo nao kuna mahala. Usidhani kama mwanadamu atakaa bila kusoma, haiwezekani.
Asipomsoma Mungu atamsoma shetani, asipoyasoma ya Mungu atayasoma ya shetani. Na kuna wanafunzi wa madrasatu shaitani wengi wamenufaika na hiyo madrasatu shaitani kwa namna yao wanavyoona. Wakatazama watu wa Ulaya kule, mtu anasuka, mtu maarufu anasuka, Tupac anasuka na mimi nasuka. Sasa wewe mmesha kuonana mkahojiana, kwa nini unasuka na mwanamume? Eh? Yaani wewe ukiona kwenye TV tu una kasuka Tupac na unasuka. Haya, wamesuka, wamekuja kuvaa hereni. Huku nako tena watu wa Lushoto nako wanavaa hereni. Jamani. Kisa kaona kwenye TV. Huyu yuko madrasa naye anasoma. Tena tusifananishe na madrasa. Yuko kwenye shule yake naye anasoma. Haya, wameenda wamevua suruali, wamevaa alafu anavua. Huku naye anavua. Allahu Akbar. Akitembea kama amejisaidia, miguu anapeleka namna hii. Yaani utafikia matatizo ya miguu mtu, kumbe kwa sababu ile suruali kaivua sasa haendi vizuri. Lakini ajabu mwenyewe anaona starehe, anaona raha kweli kweli. Hii suruali imeadvance, imekuja mtindo sasa, suruali umenunua nzuri afu unatia viraka yote. Jamani. Suruali yote inatiwa viraka kila sehemu, wanawake, wanaume nao na kivaa suruali atia viraka viraka viraka, mwingine anatoboa kabisa iwe wazi. Kisa umemwona si mwanamuziki fulani kafanya hivyo na wewe unavaa. Ha? Imeenda sasa visuruali vinavobana. Kuna watu vijana wengi akitaka kuvua ile suruali usiku anakuwa na nylon. Na si ajabu sio nylon tu, kuna mtu wa kumvuta ile. Subhanallah. Lakini ajabu na anaona raha. Hii yote ni kuachana na hii kusoma Mungu. Matokeo yake imeenda, hawa waliokuwa na suka sasa wameingia katika advanced level. Naye mwanamume ana dressing table, kwamba mahala pa kujipodoa, na yeye asitoke mpaka hakikishe nyusi zake zimekaa vizuri, hakikishe macho yake kaweka vizuri, uso umeonekana, yaani mweusi aonekane kama anang'ang'aa hivi. Ha? Jamani, unajua mimi nashangaa sana, inanishangaza mpaka kichwa kinauma. Sijui wenzangu mnaonaje? Mwisho imeenda sasa, hawa wanaambiwa, maana ukishafika level hiyo sasa ushabembelezwa mpaka mwisho ambiwa nataka nikuoe. Hii hatari yake ya kuachana na hofu ya Mungu na Mtume kusoma madrasa. Tuna hofu sasa na watoto wetu, jamii nzima ina hofu. Mtoto yuko wapi? Boarding. Yuko salama huko? Mtoto yuko wapi? Kadha kadha, yuko salama. Ndugu zangu, madrasa, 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 madrasa ina kazi kubwa. Naona niishie hapa Nzabinda, na Mungu awalipe kila la kheri na wasaidieni duniani na akhera, na tumuombe Mwenyezi Mungu sana atupe salama za watoto wetu. Ningeshauri sana pia wazazi, ukipata muda kaa na watoto wako waombee Mungu. Hii dunia imechafuka sana. Waite watoto wako mwambie Mungu, jamani, mimi siwezi malezi haya, wewe ndio unayeweza, nisaidie. Mashehe pia wawe na fursa ya kukaa na watoto kuombea Mungu. Sasa hivi ni wakati wa kuombwa Mungu kila wakati. Sijui dunia inaokuja miaka 5 inaokuja itakuwaje kama hii iko hivi.
Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.